Kwa hiyo yani kama dini yake inamruhusu kwamba aweze kuchangiana na watu ambao hawaingiliani kwa dini yao. Dini yenyewe ya Kiislamu inasema tusiingiliane, usishirikiane kwamba yani usichanganye dini, yani kwamba nyinyi madini yangu na nyinyi madini yenu, mimi na dini yangu na nyinyi madini yenu.
Eh.
Kama dini yako imekataza usishiriki masuala ya kamari, usishiriki na mpira, achana navyo.
Eh. Eh.
Kuwa sehemu moja, fanya biashara zako za kuuza vinywaji na mandazi au mengine ya mpira, achana nayo. Lakini kama umeingia ubia na watu, sawa, kama Betway anaweka mzigo na wewe unaweka mzigo, vaeni wote.
Eh. Mm. Eh.
Vaeni kama unavaa SportPesa kama hivi, unatenga SportPesa yako unaingia. Kama ni msikitini, SportPesa weka ndani, nenda huko.
Ndio.
Sawa. Ni kama ile kwamba muziki ni haramu, sawa.
Mm.
Kwamba muziki ukianza kufuatilia mambo mengi ni haramu, mambo yote matamu ni haramu, sawa, ambayo hayataki kufanyika.
Mm.
Muziki ni haramu. Lakini mwanamuziki anaimba muziki na anaenda kuswali. Mungu anajua mbele. Na yeye kama ameamua kujichanganya na watu ambao wako tofauti na dini yake, avae.
Eh. Eh.
Kwamba yeye akivaa atamtangaza sana mwenzie.
Mm.
Sasa pia mwenzio anaisupport Simba kwamba atamtangaza sana Mo, kwa sababu Mo ndio yeye ndio mkubwa pale.
Mm. Ndio.
Ndio kama vile ndio Simba, ndio kama vile ndio Simba yake. Kwa hiyo wanaokuja kwamba atamtangaza sana Mo.
Mm.
Haya masuala yafike mahali tuyaache. Si mbona nani engineer anavaa?
Ndio.
Mbona si rais wetu au nani huyu GSM mara moja moja japokuwa hivyo naye anavaa.
Mm.
Unavaa jezi unaanza kutoa baadhi ya vitu, unatoa baadhi ya vitu vya nini bana?
Mm.
Kama nini wakina Tundamani, sio kina nani, wote waliovaa kwa ajili ya dini ni wanafiki. Kama mnavaa kwa ajili ya dini, acheni masuala ya kimpira, fateni dini, dini inachotaka ni nini? Kama mmeenda kishabiki, msio mnanunua basi, msio mnanunua hizo jezi, vaeni kanzu.
Mm.
Kama unapenda nani, sio wewe toa hii SportPesa kwa mapenzi yako binafsi, sio mapenzi ya dini. Sawa. Sometimes azana na hazina tu kwa uwanjani wanajifanya wanajua dini sana. Hamna, mimi siungani nao mkono. Ni kumshia tu mdhamini wao, wanamshia mdhamini, hawamuungi mkono mdhamini wao. Hiyo ni kitu kibaya sana. Sawa, kwenye kazi unakuta unafanya kazi, wenzio hawakuungi mkono. Yaani wewe unaweka pesa zako nyingi, wategemea watu wakuunge mkono, wenzio wote mko pamoja, hawakuungi mkono.
Mm.
Sijui mkataba wao, lakini sidhani kama ipo kwenye mkataba ile.
Ya, wachezaji gani wa Yanga ambao wamekuvutia hasa wachezaji wapya?
Wachezaji wa Yanga walionivutia kwa kifupi ni wote, kwa sababu hamna mchezaji ambaye amefanya vibaya.
Mm.
Doumbia amefanya vizuri, sawa, nani Ekua amefanya vizuri, sawa, Endebo ile mashine ile imefanya vizuri, sawa. Yaani kwa jinsi nilivyowaona mimi, hapa mchezaji yoyote wa Yanga ambaye ameniweka outboard, yani kwamba mbona huyu amesajiliwa lakini namuona kama atakuwa kama kina Magic, au atakuwa kama yule mchezaji tunasema sio, hapana.
Mm. Mm.
Wachezaji waliosajiliwa Yanga wako vizuri na bado nazidi kuwapa muda, nazidi kuangalia.
Mm.
Sio nawapa muda kwamba sina imani nao, nawapa muda nina imani nao tayari. Kuwapa muda ni kutokana na mwalimu ataamua, kwa sababu hawachezi wote.
Ndio. Eh.
Sawa, hawachezi wote, kikosi kinapangwa.